بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، shukuru Mujiri subhanahu wa ta'ala chimo katika neema, katika fadhila za Mujiri subhanahu wa ta'ala, katika mezi wa khairi, mezi wa baraka, na siku zinakinenda ayaman maadudat tidaratene nduzaza inshallah taala. Mujiri subhanahu wa ta'ala ni siku za kuwaranga tu inshallah taala, nashfanyilize fardhi tidaratene inshallah taala. Wantu wema wasichana kwa somo moi katika hadafu nkuru ni kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Chambiloa ni wantu tusahibana na Qur'ani nawe kurangala ruhuyo haliyo na Qur'ani ikoi. Chambiloa ni wantu tidadata kasa miaka 50 tawashkosa sala ya jamaa nawe ni kurangala ruhuyo ni jisai. Chambiloa ni wantu dunia tawashughulishoa na dunia kurawe na kurangala nawe haliyo ni jisai. Ibra nkuru takuona chosoma wote ibra soka miaka kamu takuinsho ni kazi gani yawe takuondoko tafanywa katika dunia hii. Kulluna rahilun, si wote ni wantu chimo katika safari takuondoko, lakini yo athari gani sura yawe takuondoko dini ya mujitu takutumikila kadri gani? Wengine sio tu kuwaina kutumikila yemenewe ba lata kuwaina kudadaratira wingine kila chintu yemenewe naku na kangamizo hiyo dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Au wantu wema wadadhareto masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mujitu watalile Mtume sallallahu alaihi wasallam khairul bashar, karka mujitu waye unzuru wote takwa bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mujitu mtalilile wantu wakuondoka kuwaye kusimama naye katika dini na tabaan ondoshere wasimeme takuona menye khtindoa mkono menye kublowa. Saidina Talha mpare bishila mara 80 kaksani na mnusura Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunusura dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Watomere hayati yao niyo waibile kwa hayati ya kikalila ni baada hapa, sio wal akhiratu khairun laka min al-ula, ama bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, khairun wa abqa. Ni oko hapa ni kutuandira tu mtihani ya mujitu takhupo fanywa sabri. Leo ni katika hayati ya tabi'i ya al-Imam Muhammad bin Abu Bakr As-Sirin, nakambilowa ama Abu Bakr bin Muhammad, inaye ni Abu Bakr bin Muhammad Sirin, inaye lakini wila Muhammad Bin Sirin kibilowa naye ni kumoi katika wakulu wa tabi'ina na muntu kumanganyo ilmu na amali zuhdi na wara, na kabilowa kana amasara qudwatan likulli talib ilmi, kila mwenye kulomera ilmu waliko ni moi mfano msura hadire naye zazila maka wa 32 wa hijria. Leo chuko miaka 1447 sio miaka 1000 wa kamu wa makabrini kao saamali yai fanyizo ndio mahala yuko na kistereho na kabila na kabrini muntu mara moja ishtamulowa mudaye tomela kam labithtum hata yontiba qalu labithna yawman au ba'da yawmin. Yo kabrini ba muntu miaka mara shara alfu 20,000 milioni chingira takuzoa ndo tangulini ndio kabrini siapaje tu fijiri fijiri sashpindi manze kulaoa takuwa na mujiru kufanya sahari tu kama mujitu so chitu miaka kiambasanisha mujitu kakake so chitu waliko Baitul Maqdis waliko hapo moyo na kupito pisile lile jisau vundisha vundishiro jisalero Falastini vundisha vundishiro au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushi pande pande vundishe vundishile qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Maana sabit hapa ifile ba chintu shiro mujitu takichi haishai ba yai mujitu takichi haishai. Fa amatahu Allahu mi'ata am.
Mujitu jimfishaye ba langala nguvu za mujitu na kudra ya mujitu sijue uko hayu khadra khufisha na kukuleta hapa duniani umri kusimamisha mahala kwa maliza ngala Nabiyullah Isa hadi ma qataluhu wa ma salabuhu sio iza bal rafa'ahu Allah sio mujitu mondele na kabilowa kanguye wakati wa zazila tisa miaka 2000 na miaka 25 26 2026 imozio tangu miladi ya Nabiiullah Musa Isa tangu hapo mujitu mpeshero isa umo miaka 2000 wakamu mene mzee tuchukua miaka 70 80 hana khadira utetema mato na kuona o mtu miaka 2000 sula mene jalla jalalu miaka ambaye simama hapa basi takuruda miaka 33 tu mudaenzero miaka 33 ndio umri wa jannani miaka na wewe simama hapa miaka sinendeka huyo basi ndio kalladhi Uzair huyu aliko hadiri anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha faamatahu Allah mi'ata amin thumma ba'athahu. Kimaliza mujitu fufile kichoonyesha nasi kufa na fufura no sasa nachoondoka cha ndani man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin mara mo mishpa pondeka pondeka katika kabri na anta kuondoka takuntamoro tena basi tena atakurudanoa haingii akilini cha ndio makafiri. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa bikulli shay'in wa huwa bikulli khalqin alim. Sio Mujitu subhanahu wa ta'ala Uzairi baada miaka 100 thumma ba'athahu qala kam labithta uziza ndo Uzairi hadiri gani leo? Qala labithtu yawman au ba'da yawm pajitu alkudazumuini habu mona tashana fijiri za tashpindi bas tena ndoshere. Qala bal labithta 100 am bal miaka 100 miaka 100 wewe katika dunia hii kuwaye maana katika dunia hii maana na wawaye maana kwa ndiye mzere Uzairi ondoshe mudairu diro maana walikumia walimudai kilau miaka 20 mudairu diro maana miaka 120 na chendumo maana ni mzere untasa ko yale maana ndiye kihaba ndiye mzere kuliko wawaye mujitu yasuna Allah ala kulli shay'in qadir. So mujitu haishize shimaliza na kabiloa ibra sio kama miaka na mujitu miaka subhanahu wa ta'ala cha baraka inayoije nkuru. Muhammad bin Sirin zazila maka wa 32 Hijria gafire kwa kumdirika mtume kama miaka 20 tu. Sasa lakini alhamdulillah ni tabi'i dirshire inshize na masahaba 30. Angala kudra mujitu na nguvu za mujitu. Wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikuwa 128,000 takriban. Ha mujitu lake ni kullu man alaiha fan, wote mbele anzize kabla ya mtume wavushire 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 uwadirkele 30 tu watu laki wakamu waenzele akhiri mpaka walikuikumele wakati hata sahaba moi tako katika antizo na tabi'i wa ilo tabi'i nshize wote vishire nasi wote ndira ni hiyo tu liwani katika dunia ni muntu atumiro wakati wejisa sura akabiloa wele ni tabi'i nkuru na imamu mkuru katika tafsiri, katika hadithi, katika fiqhi na moi maarufu ya ichibiloa ni ta'biru ru'ya, fasira ndoto. Alikuwa na ilmu yake fasira ndoto na waliko ni maana barika wazerere Muhammad bin Sirin na kabiloa na zazila wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman. Ndio Sayyidina Uthman ishtarisho hapo ndio wakati wa Muhammad bin Sirin na kabiloa zazila mamaye na kabiloa wawaye mbele Sirin tubiloa ye Abubakar bin Muhammad bin Sirin. Sirin ni mamlukan walikomilkila. Nani milkilo? Ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda. Anas ibn Malik katika zita za Ainu Tamr na kabiloa wajewantu wakhafaleta washishila moi ni Asirin huyu Sirin baba shishila milkilo mbake ndiye milkie ondoshere Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda ondoshere Mlasire Hurri. Mlasire Hurri Sirin ndiyo ondoshere mzaziro Muhammad bin Sirin na zazila Kufa katika Iraqi waliko zazila. Chimaliza mamaye naye, mamaye chivilo Safia. Muhammad bin Sirin mamaye Sirin, babaye waliko Milkila, ni mtana Milkila na Anas ibn Malik. Tana niniyo ni muntu walikushishila khafalita zitani nawe mzungu nawe maarabu na weni shishila milkila milki mbako chivilo mtana kacharabu abd muke chiwa ni chiana ama adile muke peta mamaye waliko naye chivilo Safia naye waliko milkila na Sidina Abubakari ondoshero na siro hurri na Sidina Abubakari waishize katika numba za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adile faqad adraka jam'an min as-sahabati wa ta'allama ala aydihim, ondoshere dirkile masahaba wa kulu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ondoshere barti ilmu pokere ilmu kao katika wantu wae wakasizo kalento na bareto kao Muhammad bin Sirin na kabiloa Sayyidina Abi Huraira radiyallahu anhu ardah, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Chimaliza nakabiloa na moi katika ilmu za mujitu pero ni ilmu ya hisabu waliko 40 na ilmu ya faraid, ilmu ya dahari hii na waliko tarafu ya qadhi waliko 40, tarafu ya fiqhi waliko ni qadhi waliko na ni 40 zaidi. Muhammad bin Sirin nakabiloa katika masahaba wae wadirkililo na somero kao Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu arda, Anas ibn Malik, Abi Huraira radiyallahu anhu arda, adili Abdullah ibn Zubair yuzi wasi somero Abdullah ibn Zubair ni yuzi somero Urwa. Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn Awam ujazazila wakandra katika mui wa Madina. Nakabiliwa Sayyidina Abdullah ibn Umar walikujisai sahabiyun jalil chikuzo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume mudai chila Madina chendo Maka mahala fulani simeme tu katika mutu jisi yatura naye ule mpaka shuma hapo lazima kusimama isai chihayisho sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilmu yake nakabiloa Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin somere kama sahaba au mpaka naye na katika akwali zake hadile innal ilma dinun fanzur amman ta'khudhuna dinakum, ilmu hii ni dini nangala nasoma kanani pesomeka nani nisomeka Google takuo ilmu hii ni dini, dini yote teteka nani teteka Google tetoe ilmu talaka shekhi shekhi teteka shekhi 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 mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moyo katika ibra nkulu dile inna hadha alilma dinun, ilmu imana malaika mpeka msomesha ni dini na kidotala mpeleke mahala maalimu oyo malimuwe na ni mtu mwenye takwa mtu mujitu maalimu ni abu ruh, sio kila mtu na baba wawili, abul jasad baba wa marungu haya na abu ruh baba wa ruhu ni maalimu ndiye hondoko wawe na muno leo kusalisha wawe na kupiga khutba wawe na muno machioni mkuru asili maalimu manzizo alif ba sio abu ruh ndo sheru mishizo mujitu mishizo haki na batili mishizo haramu na halali ndiye kana faqihan basira mujitu mpele fiqhi na kutambua dini pele busara yufti nasa wa yurja'u ilayhi fil masail katika masala ichirudo kake mashaikhi mutu chuwaye masala nayodibu chondoka chiruda kake nakambilowa katika ilmu yake ni ilmu ya mujitu pero mingi moi ni fasira ndoto moi milile mambile Ibn Sirin raaitu kaanni abulu daman ndo min rosere mene ruhu ya kuamina kuna lamazi qala ta'ti imra'ataka wa hiya haidun ndo ta'ti imra'ataka wa hiya haidun ndo we kulala na mkewe na hedhiso qala na'am qala ittaqillaha wala ta'ud mambile mtie mujitu sirudire ngala rosere fasirlile mara wengine mujitu pele ni ilmu kamili. Nabiyullah Yusuf pele tawil hadith kwa aina kuondoka na kizi fasira na fasira jisa ziko hizo ndoto nayo ni Shu'bun min alwahyi ama juz'un min alwahyi, mara mujitu leta ni wahi mitume yao chetelo wahi wengine katika ndoto yao, sio Nabii Allah Ibrahim adeni ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, ndo sere kuami faramila khutenda chitacho fandhur madha tara, sio kisa ndoto hizi wala mtu asiloe tu kila mwaka ondoka kifasirila ni ilmu kami hupokelewa kama mtu na kusomeshezi chuona kadha ni kadha, chuona kadha ni kadha, hadhile ondoshere mambile mina kurota kuamina kunara mane ya mazi mambile na khuzaniwe ulala na mkewe na hedhiso mambile ulala jisiyo mambile ittaqillaha wala ta'ud tiye mujitu sondoke kurudira na ni hatari. Ndio subhanahu wa ta'ala dire yasalunaka 'anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Wanakhuza istifta wanafanywa na sula fatwa khuza ya mtume 'anil mahidhi tarafamuke mudaina hedhi ni jisai qul huwa adhan ni udhia ni mazi ya wasakha ya milini ya namlao na ni haramu muke nini fanyiza haramu kumeendelea muliwe mudaina hedhi mudaina nifasi na kumeendelea kachinume. Hizi ndizo wakati mamnuu na mudaye umo katika hija, ibada ya hija yumo katika ihramu ni haramu kwa wewe nakuondoka na maendeleo na chilala naye umo katika ihramu ya hija, hija ibatilishile makao nako lazima kwa wewe nakuondoka na kufanya tena. Wewe umo katika ihramu ni haramu hata mpaka chimaliza ihramu yenu, maliza ni ibada yenu, kila kitu chimaliza takhadira kwa wewe na maendeleo mkeo. Hizo ndizo wakati wae mkeo ukhirilowa kwa khiza mkeo chikhiza na kupata madhambi na kupata, lakini yena hedhi chikhiza mtiile Mungu subhanahu wa ta'ala fa'tazilu nisaa fil mahid timaliza huwa adhan ni udhia na mujika khurebi chintu illa imo maslaha kako moi katika udhia mkulu adila ni sababu muli chizaktonsa kwa hiyo chimeendela maana hali hiyo mukewe hali hiyo kosa nguvu ni haraka na ni hatari. Yingine hadire moi milile mambile mindrosele kuamina kunda ukijisi pela ukina sonda jisi chimaliza kuzila hadire mambile na khuzaniwe ni hafidhul Qur'ani hurudila Qur'ani yowe ama liweze mambie ndriweze hiyo ndio ukipela walikopela neema nkuru lero kwawe lasile na kila tajisio inakhulata ni kama kuzila asali kako kanani dirka rudila. Qur'ani ni amana ni neema adire ni sahali Mtume sallallahu alaihi wasallam adire kwa hiyo mtu kihafidha ni sahali zaidi na ni sahali kufakata jisawe takipatuka sahali chilata mara moi wa kufakete ni mtu lazima waende kudadalata. Mo mingine naye mililo katika fasira ndoto raaitu kaanni atiru baina as-samai wal ardi bene ruhu ya kamamina na kukantina kuzimu basiko mambie wewe mtu mwenye mihawa mingi na kuona ruhu yo wawe mzima unakuruka katika dunia tu wawe tuko kuzimu tuko ni mwenye mihawa ni kama mwenye balwa mtu mwenye balwa kiona una ruhu na kurusha madayura nafanya jisi nafanya jisi afanya jisi zintu choondoka bana kuchintu mambie wewe hawazo ni nyingi mambie ndio sasa kuona ruhu na kuruka tu katika hawa mambie zalako na kuruka wewe tuko kuzima na kurusha ruhu kwa akhiri zote lakini kwa papa tu ndio ni hatari. Mara nyingi takuona waje watu utumikilo mibalwa mara nyingi ufanya zintu za ajabu ajabu ufanyo zintu za ajabu moyo katika Sheikh Shungul Khisa walikuwa hadire warashmenye waenzere wajile mijati wakabili kabili mikhamri mijintu jisichi maliza mpaka kashukuru karibu waondoshele wanakinendra wanakinendra na kinendra wadire si lazima chinende sawa sawa jisi sichilatani mara mizi chishpata muchintu chikadire saidana wakomere mahala shpururu shpururu shkhadaratu hawana khadira kuta wote wala hapendi wengine kenda mbele wachinume wadire numba indo chiyusukumeni chiyusukume chiwe chishire kaapa kabeba ondoshere hari na kichelewa shungure nguo washungura nguo chisala kikasuma kiyusukuma kiyusukuma wakishinguo zao huko chimaliza inta inasonga ya kichivale nguo zetu tuondoke.
Chondoke wachenda kuangala nguo taziko mizi mapi pisio dapti zivuka nazo. Ambi inasonga hii. Angala nguo tu ziko huko ziko hii songere. Chisukumeni zaidi tasonga zaidi. Ni hatari. Ni hatari bal wa hizi huvunda akhira dire taku chintu neema nkulu ya mujitu pe maadamu kama akhira. Ukhadiri sala bila akhiri. Soba mukallaf. Ukhadiri funga bila akhiri. Ukhadiri kenda hija bila akhiri. Ukhadiri fanya kazi bila akhiri. Chiwawe ni tajiri mkulu maana ni jini takadiri iko duka mapo uzo akhiri. Taziko. Neema nkulu ni akhiri. Hadia lakini ajabu nkulu ni maadamu ka pesa zekenda kula doronga kangamiza akhirizi. Tala chintu sitamangamizo akhirize. Wawili wengine katika hawa na bashara tu wajiri jisabu hadire ni katika hawa. Wengine wani katika hawa tu kurusha dayura henda Amerika henda hapa henda hapa moyo enzele Kenya iko jumba nyingine iko ondoshere hadire mi wallahi leo nakienda na kula ijumba iyo mina kula wajire marhamu zote chita tele mi wallahi leo chimaliza hapa mimi nakienda kula ijumba hiyo mwambie wallahi huri ya ili mujitu ndiwe kudra manzi ndimi ni uziro mwambie manzi ndimi uziro na mimi sina kuuza we huri ba takula hawa takula sio huyo namwambia we ni muntu we hawa zoene na kuruka kuruka katika hawa ni zalak. Sasa tena zuhduhu ibadatuhu na kabilowa zintu za sisi kubarata katika watu hawa soto kisa ni zintu walikuzahidi dunia taichimtisha chimaliza kana kathira alqiyam chondoka zaidi qiyamul layl chidadharata zaidi qiyamul layl chidadharateni nasi inshallah taala hasa siku za khair hizi zasi kabilo hiyo qiyamul layl ni sala ya tarawih sala mahtajua watakuwa na kuondoka hiyo sala hizo za maskuni lamna mbili iko qiyamul layl na tahajjudi. Qiyamul layl ni ismu ya sala ya tasal baada la tu ni qiyam ama salatu layl ama qiyamul layl. Ya pili salatu tahajjud ni sala ya weta kulalo takuondoko hiyo nayo ndio moyo katika fadhila nkuru kwayo maana ondoshere maadamu usinzizi ladha raha mkeo suyu mara sula kwa watu wawe ondoshere na kuondoka msujudi mujitu enzu wa leo hadeo min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda daraja nkuru wantu ondoko masku sawantu wakumilu daraja kama awa kana kathira qiyam chondoka masku zaidi tawila salat sala zao za juzu kama to chisomo Sayyidina Uthman tambire rakaa mbili tumaliza Qur'ani zima chimalizo kathira albukai washtambula maana Qur'ani wachiathirika na Qur'ani hiyo wachilla mtu chilla mpaka chondoloa ye hali ye jisio mpaka Sayyidina Umari na kabilo alama mbili nyurusi ziwaliko hapa za matozi ziwaliko jisichi wonoa jisai chilo ningi yasumu yawman wa yuftir yawman. Huyu Ibn Sirin waliko siku moja funga siku moja laka siku moja funga siku moja laka katika umri wa jisio jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndile afdalu siyami siyamu Daud kana yasumu yawman wa yuftir yawman. Somo sura ni ya Nabiyullah Daud siku moja funga siku moja laka siku moja funga ngala watu wanapenda mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu Ramadhani tu kabila siku sita tu mujitu kabila kupata thawabu za maka mzima we sifunge ba maka mzima we nakoa kabila sita tu hizi kabila muntu Ramadhani nakuwa mujitu ashikomeza hizi mimi na kama shipete salama ba ni mahata ya mujitu na sio jisio wengine kama indaze shingoni kula shingoni gani chwa mtu ile kusabila dhambizo tetemi dhambi vushe nayo ile kupe fungo la janna itqun minan nar ile janna kupe daraja nkuru ya Lailatul Qadr miaka 80 na kamkodaka maenda zile shingoni loka wani mtu tajiri nkuru ile kupe 80,000 khupere zintu zingine na zawadi zingine sipata kama ivuse salama ban mahata ha weta kudalili inshallah mimi niko tu state tu ha chi ambaye si nambari ya chula kwa ndiye bana mero sio naye Ramadhani watu watabiri kima ye miezi sita walikochiomba mujitu Allahumma ballighna Ramadhan moja shikomezi chimaliza shikoma we chidadalata isa china kupakandala kaoni kila chintu ajila mujitu chiwe ndakhabaliwa pete nini hadi miezi sita tumeomba mujitu Allahumma taqabbal minna Ramadhan na sura saa zote baada ya Ramadhani chinenda romba Allahumma taqabbal minna Ramadhan hakika shikabaliwa mtajanani kasani Mujitu subhanahu wa ta'ala tukupa Lailatul Qadri chondoka chiwawe itqun minan nar la sila hurina mulo samihila dhambi zo tuna dhambi na ibada kama hizo sala zo kila kitu insha Allah min alfaizin atakozeo adire khawfuhu min Allah waliko ni moto chimtia mujitu zaidi. Ibn Sirin hadire idha dhukira almaut baka hatta tabtalla lihiyatuhu, waliko chidhukura mauti chilla mpaka nrevuze sitawanyika matozi jisazo ningi matozi ayo kama Sidna Uthmani. Sidna Uthmani muda chidhukura janna ashkali mullo ashkali ichidhukura mauti chilla mpaka nrevuze sitimtawanyika matozi nzima imai mai mai jisi waliko ambila kasani hadi jannani wamona wantu adhabuni na wantu kabri apadire ndio mahala kanda akhira na kazapo hapa chiliwana uko jawabu barabara tu chiwona halikishe katika kabri wa mulo uko na kurindo chiwawe hapa ingine yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fungula chuko cha janna uko ziko hisabu fasawfa yuhasabu hisaban yasira hisaban yasira. Kimara mtume katika rahma za mujitu pero na hadia pela mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mambili katika umati wa kupele 70,000 itakuwa jannani bila hisabu. Ngajisaye rahimu mtume sallallahu alaihi wasallam mambie ya rabbi zidni moja kabila 70,000 abu moi moja kabila mambili ka kila mmoja kutoka 70,000 wengine kila moi 70,000 kwa wao hauswala toyo warisho kasa ni umati mtume sallallahu alaihi wasallam uhadiri kila moja 70,000 70,000 kabla 70,000 Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tutafanya katika insha Allah taala na kabiloa katika ilmu yake na dadhalie na amalia amali nkulu ya ishfanyo waliko chisomesha ilmu ni muntu abidi ni muntu amali hadire ishfanyo. Na Muhammad bin Sirin na kabiloa moi karkaya na wasi chisomero ni kuwaye huyo Said ibn Jubair tinzilachita na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi huje mkuru wa Iraq. Huyo naye Muhammad bin Sirin waliko zamani hizo na waliko hapo Iraq naye kasa Iraqi zila Iraqi ba kao ni Iraqi moya ondoshere na mtanda Hajjaj korofi dibile wantu fanyize wantu jisi mambie sah ya ibn akhi rebata sintande lakini nduwa mina kambila lillah we tarikhi yawe takandiko ndio takusomoa wechandika sura takudhukuruwa kazema nashfanya mbovu uragishowe na tena nasibu bawundu ulinda hawindroe bakuzikowe oyo mashaallah jisi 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 sio nama ayya ikorofi yo chidiba watu chiatila watu isfunga watu ifanya watu kama ifile ipumila na kurbaze Busara tarikhi yawe takiweko kila mtu katika tarikhi wantu tukakisoma tu wachisoma sambile sisomeni haziwavuze sidukure sitakudukuro watu wengine hata mujitu amrehemu alikuwa mkorofi ndakabila ha bea rahma kusizambele waliko chitachumu waliko mujitu amrehemu busara we tumewasala ni mashahidi kwa tume hiyo wajabat lahu nar ni wajibu kwa mujitu kana mimi na katika mulo kasani antum shuhada Allah fil ard ni mashahidi ya mujitu karkanti. Sasa huyo ndo kushere na mtanda Hajjaj ibn Yusuf na kila tafanya zovu taktadoa na tafanya zema jisawa na kudhukurua kazema mwambie sahya ibn akhi fa inna al-hajjaj mada ila rabbih Hajjaj manzili enzele kamoje hadire wa innaka hina taqdumu ala Allah azza wa jalla satajidu anna ahqara dhanbin irtakabtahu fi dunya ashaddu ala nafsika min a'zami dhanbin ijtarahu Hajjaj. We mudawe nawe takenduka mujitu chidhambicho chihaba ndicho shitakudimbo kuliko Hajaji yake mikuru yake takuzuaye wechako icho chihaba ndicho fikirla icho chinakutemurugu kuliko kulangala za Hajaji. Kila mmoja duniani kulangana ni aibu ya fulani una aibu kadha una kadha umanamkewe kadha uje kadha ya aibu ze na kizangala umambile Ibn Sirin mambile icho chidhambicho chihaba ndicho shitakudimbo kuliko midhambi mikuru ya Hajaji. Hajaji dhambi baye we khair ndua fikirla chako chihaba mambile dire falikullin minkuma yawmaidhin sha'nu yughnihi walwinu ba kila siku hiyo yake mshishire hadi siku hiyo Wa'lam ibn akhi, nampa nasiha muntu tumona kwaye na mtanda muntu maana nafanya jawabu ziovu ndirke. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani, reba kalimilo. Hii katika nasiha ya nampo mambile wa'lam ya ibn akhi anna Allah azza wa jalla sawfa yaqtassu min alhajjaji liman zalamahu, mujitu takhtumula qasasi tamlisa hajaji kakila waimzulmilo mambile kama sayakhtassu lilhajjaji mimman yadhlimunahu, na mujitu tamtumulila haki hajaji hata kama ni mwovu wena mtanda hajaji naye takumulilo haki. Mujitu so dhalimu yetakuwaena kwa atilowa naye isma muntu mdhulumio hajaji mujitu subhanahu wa ta'ala tamtomolela falan tashghalanna nafsaka ba'da al-yawmi bisabbi ahadin, sondoke shughuli sharuhuyo wawe na kuondoka na mtanda muntu. Ha shimaliza Ibn Sirin ni moi katika watu washifanya biashara shimarlo riziki za halali takuchintu khupeleko daraja kama mujitu kama riziki za halali chiwawe nafanya ibada riziki zo ni haramu tia kwa ibada itakabalowi chiwawe nafanya ibada riziki zo ni haramu tia kwa duayo haijiboi. Shimaliza ni moi katika watu wema jisaye walikoshfanya kazi ya biashara kura kuuza isa ondoshere uzile barmili ya mafuta uziro uzile mafuta ayo kama mafuta sehemu jisi ondoshere uzile shimaliza fungu lake pete imompana katike hadile hapa mkhadira fanya khiana khadira mtaala mlatila kudanganya sura michiuriza na takiwo takono lakini watu wachiwa kwa mafuta ayo imompana huko takuro ni ghishi haram mimi mujitu kumbona sio isa mi ya pili ni kuami na mrudia menewe tachaka ni hakia nifungile kuami na mpeka menewe takhadira na menewe lazima kumachaka hadi lakini chimpa omenewe kasamara imani ya dhaifu takuondoka mtamura kuuliza watu Islamu kwa ona kudibika mi khairi ta khasara takhtawanya ni ajiri za kamujitu subhanahu wa ta'ala. Watu walikuwa hali hiyo kwa chintu mujitu moi katika watu wema wengine wanayomuke movu muke na mlipa na mudha kila chintu mamape mambile kakhsani nakkanto naye mambile nakhsawaratani ajiriza takpata kamujitu mami kakhsani humlati hadi nahtiyami chimlata mujitu msaliti islamu mingine kenda mliba khair dibuyo na bayani kasa takuondoka kuliba islamu mingine watu fikiri la watu hali walikuwa ni hali hiyo. Wengine moi katika watu wema na kabila ingila nyumbani kake jisawa chimtie mujitu tahadharu jirani ingila nyumbani kake moi mbishire marti wene iko ibaldi hapo mai yanahtawanyiko yanatawanyika tawanyika ambia nakula wapi mai haya ambia jiranini hiyo kaenda kama ambila spendi kumuda jirani spendi hadi tangulini anzizo nde makaumba ikumna kenda makaumba ikumna kenda si masaa ikumna kenda zulghadira kubigira mateke kwa askarini hapa kona borti zote za ngabile ndiwe sababu sio kabila ba na zingine na ranjini sio bigilo ya ngabile ndiwe sababu. Sasa tena watu tumtia mujitu subhanahu wa ta'ala ndio nakabiloa kwa mele daraja wanazuoni wakakalila mkhirilo hadi ma raaitu rajulan afqaha fi wara'ihi, sikumona mtu jisayo liko faqihi na wara chimtie mujitu subhanahu wa ta'ala min Muhammad bin Sirin, kama Muhammad bin Sirin. Na moi katika alama watu wema ni kwaye mtu chimona kumbuka mujitu, mtu chimona kukumbuka mujitu adile naye waliko chenda sukuni muntu umkumbuka mujitu muntu mema kwaye muntu chimona hata kama mtu shekhe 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 nakuja nakupita kama dhali mtu zigerete kama jate jerurani kap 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 namkumbuka mujitu subhanahu wa ta'ala. Ma adile muntu mema ama muntu wa mujitu ni kwaye mudai hono kumbuka mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire Ibn Sirin rahmatullahi alayhi aishize maisha masura ya ilmu ya zuhdi ya sabri isa tena moi katika ibra nkuru ya tarikhi yake na sira ya tabi'i kama huyo Muhammad ama Abu Bakr bin Muhammad bin Sirin nakabilowa al-ilmu la yanfa'u biduna amali, ilmu bila amali haifichi tu machioni mkuru gani, lakini tuwawe ilmu yo tunakitumila wemenee watu kuona kwa wale mfano sura hadile haifi isma chintu haina ismu ya athari yingine. Adile alwara'u sababu rif'ati, Iyo muntu kuwaye na mtia mujitu nakhtala iji halali kulata za haramu mujitu khondro daraja khondro. Na yingine al-ikhlasu kwa weshfanye kwa ajili ya mujitu, sirrul qabuli ni sirri ya muntu kwaye na takabalowa. Yingine kwaye dadalete walikomana wa babaye mtana na miana, lakini ilmu imundre daraja nkulu mpaka masahaba mkirilo wachimsomesho masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ondoshere liwanire Said Muhammad bin Sirin kuwaye mujitu subhanahu wa ta'ala katika mui wa Basra mudaye komelo miaka 77, 77. Ondoshere mujitu subhanahu wa ta'ala mukhtarile kwaye na kuondoka katika dunia, na ondoshere hali la silo ilmu na silo taqwa la silo waraa la silo na ni mfano mema mpaka watu umma utakuwa baadhi kwao wanakuondoka na msoma Sayyidina Hasan al-Basri katika Basra Iraqi, chenda iko kabri yake iko chenda yona Muhammad bin Sirin iko mahala moi zishila katika Basra. Mujitu subhanahu wa ta'ala na watakabala na wajaza khairi ya watu mikililo dini ya Islamu ya washumezosi dini inshallah taala. Mujitu wajaza khairi nasi mujitu subhanahu wa ta'ala iziji amali sura zao nakhfanyo chinahkaso mujitu nafanya nyatumikile inshallah taala. Mujitu nasi nafanya katika min almuttaqin alabrar. Mujitu nafanya watu watafungamana na Qur'ani. Mujitu subhanahu wa ta'ala nafanya watu watakuondoko maskumu dawenzewitu waleo nasi nachondora nashpa tawfiki kusujudira mujitu subhanahu wa ta'ala. Nashfanya watu watakuloka ajili ya mujitu kitambula Qur'ani ya mujitu. Nashfanya watakhtalu halali na kiwonosi dunia tizashughulishoa na dunia. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana waj'al allahumma al-jannata hiya darana. Allahumma najjina min an-nari salimin وادخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم توفنا أنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.